What was the question?
Yes. Itakuwa kama bato hivi. Mtu atauliza swali.
Sasa, oh, okay.
Swali ni kwamba kwa nini leo uko ndani ya DSTV hapa?
Kwanza kabisa mimi kuwepo DSTV leo ni mi kwanza ni mtu ambaye anafanya kazi na DSTV moja kwa moja kupitia tamthilia ya Kapuni ambayo inaonyesha Maisha Magic Bongo channel namba 160. Ukiachana hiyo, mimi ni balozi wa DSTV Tanzania ambao naiwakilisha vyema sana na kupeperusha bendera, ndio maana niko hapa leo. Yeah.
Lakini Quick Rocka kwa hivi karibuni umeonekana kama umepooza fulani hivi kimuziki. Je, watu watarajie kuna ngoma ambayo unaweza ukaachia muda wowote ama vipi?
Ndio, huu mwaka mzima kiukweli sijatoa wimbo wote kuanzia 2019 imeanza. Nimekuwa nikishoot sana film series Kapuni, na nadhani watu wanaona na wanaenjoy. Kwa hiyo kitu ambacho nimekuwa nikifanyia kazi kinaonekana na watu naona wana appreciate. Kwa hiyo kama kwa sasa hivi tuko off, hatufanyi filming tena, narudi kwenye muziki, lakini kwa muda wote kipindi chote nilikuwa na rekodi, sio kwamba nilikuwa si rekodi. Nilikuwa na rekodi, lakini ngoma tunaziweka kwa ajili zije kutoka baadaye. Kwa hiyo mwezi huu wa 9, I promise naanza kuachia mawe.
Okay. Mimi nataka utupe experience yako sababu umefanya vitu vyote kwa muziki na pia kwenye movie.
Yeah.
Kwa Bongo hapo nahisi kwa hivyo vyote ambavyo umevifanya, kipi ambacho kina kwanja zaidi?
Hela iko sehemu yoyote ambayo wewe unaamua kuweka userious. Yaani hata ukiamua kuchekesha ukiwa serious, unachekesha in a serious way, watu wanajua nini unafanya, utapata hela. Ukifanya muziki in a serious way utapata hela. Ukifanya filamu in a serious way utapata hela. Kwa hiyo mimi kwangu kote kuna play fair. Because mimi ukizungumzia muziki, sio mimi kwangu, sio mpaka mimi ni chane au niimbe ndo nipate hela. Mimi na production company nafanya, na rekodi muziki, na rekodi matangazo, zote ni sounds. I deal with sounds every day. Kwa hiyo sio lazima mimi nitoe wimbo nisimame kwenye stage niimbe ndo nipate hela. Muziki ni mpana, au sio bwana? Kuna watu kama maproducer, kuna watu kama mapromoter, ma manager, hawaimbi wafanye nini, lakini ni wanashiriki katika muziki. Hiyo pia mimi na nafasi yangu katika muziki, ukiachana kwamba mimi ni mwimbaji na mchanaji. Pia lakini upande wa pili ndio hivyo, mimi ni msanii wa maigizo.
Nataka nijue pia ulikuwa na meneja wasanii kadhaa.
Yeah.
Mmoja wapo watu ambao mimi nawafahamu ni OMG, lakini pia na Ibra Nation kama sijakosea.
OMG. Yeah. Yeah, issue ya hibernation sipendagi kuiongelea maana iko very complicated. Yeah, kwa hiyo tuiachage tu hivyo hivyo.
Yeah, vipi future kwa wasanii wengine? Je, unaendelea kumanage au?
Yeah. Right now na support. Kuna wasanii ambao na support. Sijaweka hadharani bado wala sijatangaza bado, lakini wapo na support movement zao za muziki na vitu kama hizo. Niko nyuma yao na wapush na hakikisha wanapiga hatua, maana wana talent kubwa. Kwa hiyo ikifika muda tutasema jamani, tutaweka wazi. Sasa hivi mimi nafanya kazi na hawa. Kwa hiyo tuwe wavumilivu kidogo, tuwe na subra.
Ulitumia muda gani kujifunza kuigiza filamu?
Sijatumia muda. Mimi director wangu Lamata, kitu alichokiona ndani yangu ndio hicho cho huwa nafanya. Ananiambiaga tu, napenda nikikupa script nikikwambia cheza scene fulani, unakuwa natural tu, you just go with the flow, you don't force it, ufanye nini. Ndio kitu ameona ndani yangu. Kwa hiyo mimi nafanya, na nimekuwa nikifanya maigizo kuanzia tuko shule, watu niliosoma nao Banda Hill wanajua tumekuwa tukifanya hivyo vitu kuanzia tunakuwa. Kwa hiyo sasa hivi ni tuna enjoy tu kula matunda, kuonana na wadau na kuwa kwenye industry, ila ni kitu ambacho tumefanya wakati tunakuwa tukiwa shule, tulikuwa na clubs tofauti tofauti za michezo na sanaa. Yeah.
Tumezoea kusikia collab za kimusic, labda pengine kwenye upande wa filamu, wewe sasa hivi umejitosa huko ukiwa kama mwigizaji pengine kuna collab yoyote ya kifilamu hasa kutoka nje ya nchi?
Mimi ni msanii mchanga sana wa maigizo sasa hivi. Yaani mimi ni chipukizi, ndo kwanza naanza. Kwa hiyo kuna vitu vingi najifunza kutoka kwa watu walionitangulia, na pia nataka kufanya nao kazi watu wengi. Kapuni, nashukuru Kapuni imenikutanisha na wasanii wengi wakubwa. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwao na wao pia wamejifunza kutoka kwangu, japo kwa uchache, lakini kuna kitu tumebadilishana, unajua. Kwa hiyo mimi sasa hivi sina hiyo nguvu ya kusema kwamba na hivi hivi, because mimi bado ni msanii mchanga katika industry ya film, na nahitaji kushikwa mkono na wadau na wasanii wenzangu tofauti tofauti ili talent yangu ikue na ionekane zaidi. Yeah. Bless up.